Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye darasa la leo. Leo nina topic ambayo nashauri uizingatie kwa sababu itakusaidia sana kwenye maisha hapa duniani. Watu wengi hapa duniani wamekuwa ni wahanga wakubwa sana wa kukosa mwelekeo, wahanga wakubwa sana wa kutotimiza malengo yao, wahanga wakubwa sana wa kutoweza kujua ni jinsi ya kuweka malengo na kubadilisha yale malengo kuwa ni mafanikio kwenye maisha. Ni sawa upo hapa duniani unatafuta ufalme wa mbinguni, lakini huwezi ukaishi maskini alafu mwisho wa mwisho uje uingie mbinguni. Kumbuka, unapokuwa hapa duniani lazima utumie kile kipawa na nguvu ulizompewa Mwenyezi Mungu kubadili historia yako. Kuna watu wengi ambao walikuwa na ndoto nyingi sana, lakini leo mpaka leo zimekuja kuishia njia panda. Lakini kuna stori moja ambayo kuna mtu mmoja aliwahi kusema hivi kwamba watu wengi au utajiri mwingi, mafanikio mengi leo ambayo watu wanayatafuta mengi yapo kwenye makaburi. Ni kwa nini yapo kwenye makaburi? Ni kwa sababu kuna watu wamekufa na vipawa vyao, kuna watu wamekufa na usanii wao, kuna watu wamekufa na utumishi wao kichwani, kuna watu wamekufa na ndoto zao nyingi sana. Kwa hiyo huko kaburini, ina maana kuna vipawa vingi sana ambapo watu wengi waliogopa kuvitimiza, watu wengi waliogopa kujihusisha kufanya kazi, au watu wengi walikuwa ni watu wa kukata tamaa mpaka wakafa na ndoto zao. Sasa leo nataka nikufundishe jinsi unavyoweza kutimiza malengo yako. Malengo ni yale matarajio unayojiwekea kwenye maisha baada ya kipindi fulani cha kimaisha. Malengo yanaweza yawe ya muda mfupi au malengo ya muda mrefu. Malengo ya muda mfupi ni malengo ambayo yanahimiza au yanalenga zaidi kufanya kitu fulani ili upate matokeo fulani ya muda mfupi. Lakini ukiwa unakifanya lazima uweke malengo ya muda mrefu ambayo yatakusaidia wewe mwenyewe kila wakati, kila siku, kila muda huwa unafanya kwa ajili ya kutimiza kitu fulani. Lakini kulingana na utafiti niliofanya, kuna watu karibu 90% ya watu wengi hapa duniani huwa hawaweki malengo kwenye maisha yao. Ukimuuliza hivi, wewe unataka kuwa nani, wakati gani, muda gani, anaweza kuambia, lakini je, umefanya vitu gani? Umeweka mikakati gani? Umeweka mipango mikakati gani ya kukutoa daraja moja kwenda daraja lingine? Let's say unataka kuwa mhubiri wa kimataifa. Je, umeweka mikakati gani mpaka ikupeleke pale? Unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, unataka kuwa bilionea, unataka kuwa mkulima mkubwa. Je, umeweka mikakati gani ya muda mfupi na ya muda mrefu ambayo itakufanya mpaka utimize lile kusudi lako? Sasa leo nataka nikufundishe, lazima ufanye haya mambo manne. Mambo matatu haraka sana kama unahitaji kubadili historia ya maisha yako, unahitaji kuwa mtu wa thamani hapa duniani na unataka kufika mbali na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Kitu cha kwanza kabisa, lazima utafute kuwa na marafiki wanaofaa, marafiki wa kimkakati. Nikiwa na maana gani? Kwamba sio kila mtu hapa duniani lazima awe ni rafiki yako. Ndio maana ukisoma maandiko matakatifu hapa, ukisoma Mithali sura ya 18 mstari wa 24 inasema hivi kwamba ajifanyaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki aambatanaye na mtu kuliko hata ndugu. Nataka nikwambie kwamba unapofanya urafiki wa kimkakati, ina maana unatafuta marafiki ambao wanaendana na malengo yako, wanaendana na ndoto zako, wanaendana na kusudi la maisha yako. Na pia wale marafiki lazima kwanza wawe ni watu ambao wamekuzidi sana kimafanikio, ambao utakuwa unajifunza kutoka kwao. Lakini pia wawe ni walezi wa kuweza kukushauri, kukuelekeza, muda mwingine kukuhitaji uchukue hatua fulani ili upige hatua na uwe mtu mkuu. Lakini pia lazima wawe tayari kuwa ni waadilifu kwenye kile kitu wanachokifanya, wasiweze kukubadilisha na kukuletea tabia ambazo zingeweza kuharibu maisha yako. Lakini kitu cha pili, hakikisha unajenga nidhamu na tabia njema.
Watu wengi waliofanikiwa waliweza kubadili tabia zao. Kuna watu kwenye maisha wao kwa sababu ya tabia zao mbaya zimekuja kuwapotezea. Kuna watu kwa sababu ya kutojenga tabia fulani wameshindwa kufanikiwa leo. Nataka nikwambie hivi, unataka kufanikiwa alafu wewe unashinda pesa yote umeimalizia kwenye starehe. Unataka kufanikiwa lakini wewe kila siku pesa unawahonga wanawake au wanaume. Unataka kufanikiwa lakini wewe pesa yako ni kuishia kwenye kunywa pombe kwa wanawake au kufanya starehe. Au unataka kufanikiwa, hauwezi ukaweka malengo, ukapanga bajeti, huwezi ukatumia kidogo zaidi ya unavyoingiza, huwezi muda mwingine ukatoa fungu la 10. Sasa maisha bila kubadili tabia, ina maana hauwezi ukafika kokote. Unaweza sawa upate pesa, lakini kwa sababu ya tabia fulani, basi tabia hiyo hiyo itakupotezea ile pesa yako. Lakini kitu cha tatu na cha mwisho, lazima uweke vipaumbele, kwa sababu kulingana na utafiti uliofanywa unaonyesha kwamba 80% ya matokeo ulionayo ni yanatokana na jitihada 20% unazoziweka kwa kila kitu unachokifanya. Kadri unavyoweka jitihada juu ya kitu au jambo fulani, ndipo unapoweza kupata matokeo makubwa. Watu waliowekeza kidogo kwenye vipaumbele kwenye maisha yao, watu walioshindwa kuwa na vipaumbele, watu walioshindwa kuchagua ni nini wafanye wakati gani, muda gani, ili wapate matokeo gani, wanaotaka kufanya kila kitu kwenye maisha mpaka leo hawajawahi kufanikiwa, na kwa watu wakuu hapa duniani. Ili ufanikiwe, ili upige hatua, ili ufike mbali, ili uwe mtu mkuu hapa duniani, lazima uwe tayari kuweka malengo, lazima uwe tayari kuweka vipaumbele, lazima uwe tayari kuweka mikakati ya kupata matokeo fulani. Na ndani ya hiyo mikakati lazima hakikisha kila siku unagusia kitu fulani, kila siku unafanya kazi fulani, kila siku unapunguza. Sasa badala ya kutumia muda wako mwingi sana labda kuangalia TV, kuangalia vitu fulani, kusoma udaku, kuangalia vitu visivyofaa, bora tumia huo muda kujichakatia ile ndoto yako, ili matokeo ya maisha yako yazidi kupanda na kuwa ya thamani hapa duniani. Kumbuka, hapa duniani usipoweza kujitambua mapema, ukajua ni nini unachopaswa kufanya, muda gani, wakati gani, kila siku utakuwa unawalaumu watu, kila siku utakuwa unamlaumu Mungu, kila siku utakuwa unawabeba watu na kuwachukia watu, na wakati 100% ya matokeo ya maisha yako ni kazi ya mikono yako mwenyewe. Leo acha kumbebesha mtu yeyote lawama ya kutofanikiwa kwako. Wewe ndo chanzo pekee cha kufanikiwa au chanzo pekee cha kufeli. Chagua lililo jema leo ukalifanye ili ukafanikiwe na kuwa nyota inayong'ara hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Mungu anawapenda kuliko kawaida. Be a shining star in Jesus name. Amen. Shalom.